So kijana, nimeona hili shamba vile liko. I hope nataka uanzie kutoka huko juu, usunguke paka huko, uone vile shamba lipo. Okay mzee. Najua sitaki niwaeke maswali mingi, niwafanye hivi, niwazunguze hivi. Vile nimewambia kutoka mwanzo, nimewaleta kwa mazuri. Na already vile tumeona hapa tumefika kwa mazuri. Sitaki niwachanganye na mambo, sitaki niwaeke hivi. Mbona nisiweze kuonyesha mazuri? Ama nyinyi wenyewe hamtaki kuyaona haya mazuri?
Si utuonyeshe. Tuko tayari daktari.
Mnataka? Mko tayari? Kijana, sijui kama wewe hata uko tayari.
Kabisa daktari.
Mapema ndio best.
Mapema ndio. Mzee wangu, wewe utasema nini?
Mi niko tayari, I'm more than tayari.
Tunataka kuwasindikiza waone hiyo.
Nataka kuona huyu kijana akuwe excited. Yaani kitu yenye mamake alikupea ya daktari, like nione umempea tu, that will be my greatest happiness. Yeah.
Okay. Mimi sina budi ya kuwaeheka
John, unabaki aje nyuma nyuma? Ama you're not excited ama uko na mafikiri mengine, maybe we can help you.
Tuambie.
Tunangoja shamba.
So vile mnaangalia hapa ndio hapa mahali tumefika sasa.
Ala. Wow.
Mzee, unaona vile kutoka huko juu kwa ile post ya stima tukielekea ili ni shamba ambalo tume mpaka huko mpaka kwa hii post.
Oh, hadi huku daktari, hadi the other post. Ama? Okay.
So kwa hii post tukuje hivi mpaka kwa ile post.
Okay.
So unaona vile kumefenziwa.
Yeah.
Sasa hapa ndio tunaingia. Hili ndio shamba. Najua sitaki niwaambie nikiwaonyesha nikiwapointia. Wacha tuingie hata nyinyi wenyewe mjionee. Ama nyinyi wenyewe hamtaki kujionea.
Tunataka kujionea.
Wow. Mzee, shamba ndio ile.
Hii ndio shamba daktari.
Shamba ndio ile.
Kumbe you are doing some investments by planting the maizes and
So unaona sasa hivi wamepalilia mahindi.
yeah.
Leo ni vile tumefika hapa mahindi haijakomaa vizuri, lakini na ukiangalia kwa ile side nyingine mahindi imekomaa iko sawa.
Okay.
So sijui mzee leo utatuamulia tupatie mahindi kijana. Sijui shamba ndio ile sasa hapa nimekufikisha.
Hey, hey.
Utatupia mahindi hata hizi hazijakomaa.
Sasa unajua hii ni mimi nitoka hapa nikifika niweke jiko kwa makaa nianze kuchoma mahindi.
Na si mlikuwa mmenunua shamba kubwa. It's a really a big shamba.
Na niulize daktari, who else knew about this shamba?
So kijanangu, nataka nikuweke kivipi?
Eh? Haya, tuone shamba basi.
Kabla mimi sijakwambia kitu yoyote, Kuhusiana na haya mambo umeniuliza. Kwanza angalia shamba. Na wewe mwenyewe ukitaka tuingie ndani, tutembee ndani. Mimi already nimeshaingia ndani kwa hili shamba. Already nimeshafanya nini?
Uingia ndani.
Ndani kwa shamba.
Ala.
Kwa sababu hakuna mtu yeyote anakuja kunikimbiza kwa hili shamba. Kama kuna mtu, piga nduru akuja nitoe kwa hili shamba. Ama akutoe wewe. Sawa? So, shamba ndio hili. Umeona limeanzia kutoka huko. Kutoka ile kingi ya post likakuja hivi likaishia huko.
So we can walk, we see.
Yeah. Najua mimi sijai kuja kufanya mambo yangu kuonyesha mtu shamba nikose kumtembeza kwa hilo shamba.
Yeah, exactly, daktari.
Kama kuna mimea ambayo hii ni mimea imekuwa, hatuwezi kanyaga tukaharibu.
Ndio.
Ingekuwa ni mimea ambayo tungeharibu, lakini tungeona vile tutakanyaga tuangalie hilo shamba.
Yeah.
So kijana, nimeona hili shamba vile liko. I hope nataka uanzie kutoka huko juu, usunguke paka huko, uone vile shamba lipo. Na vile unaona hili shamba, so hili shamba litabaki kuwa lako. Sasa wewe mwenyewe utakuja kuona vile, angalia hata kama alikuwa ni mchawi, alijua kupalilia vitu hapa kwa shamba. Angalia sasa hizi vitu zitakuwa za kwako. Angalia vile shamba lipo. Sasa nyinyi wenyewe ndio mtakuja kujichagulia na mama. Sasa hili shamba mama tutafaa kufanya hivi na hivi na hivi. So limulike shamba mpaka chini. Sijui kama director unaona mpaka chini.
Hili ndio shamba.
Wani shamba kubwa. Hey John. Tunigawie.
Kwa how much?
This shamba is very big.
So John, vile tumefika hapa, hili shamba limeanzia hapa. I think unaliona vizuri, unaona vile lilianzia. So unaona ili post ambayo nilikuwa nimewambia?
Yeah.
Na hiyo shamba ndio imeanzia huko.
Okay.
So limetelemuka pako huko chini.
Nice. Aha.
I think kutoka hapa mwezi iona vizuri. Kuja msimama hapa tu muone.
Hey, beautiful.
Sasa nataka muone.
Mzai, yani wewe ulikuwa tu kazi yako mwanamke anakubebea akili. Mpaka huku unajua hapa.
Angalia.
Hiyo hata sitakai kurudisha akili zangu huko.
Hili shamba linatelemka mpaka wapi?
Nataka kuona mbele, sio nyuma sasa.
So John, unaona shamba vile limeenda?
Yes.
Shamba mpaka limefika huko chini.
Huko yani.
So najua bado sijaonyesha mambo. Mambo yapo.
Nimeona inaenda hadi huko.
Wacha tunaenda. La, sasa tunataka si umeona ili mpaka chini. Twende hivi tusunguke hivi tukuje tuone ile shamba.
Yeah.
Na I hope kila kitu itakuwa sawa. Na najua kuna vitu vingine nimeona ukijiuliza lakini hutaki kusema. Mimi ni mtu naona. Na leo nimekuambia niko na uwezo kubwa kuona kwa akili yako. Kila kitu unafikiria. Umeona ile shamba ni kubwa. Lakini si document tasipata aje.
Hivi. Swali ya kwanza ni ile nimekuuliza nikiwa pale. Swali ya pili ni hiyo mambo ya
Hebu rudia sasa swali yako. Niko tayari kukujibu.
ile swali ya kwanza ni who else knows about this land? Na tena how will everything, who has the nini, the documents za title, because kuna everything si tulitoa kwa nyumba na kukuwa na title ya hii. So that's the second thing. Na finally shamba irudi home.
First of all, hili shamba ambao tumekuja kuliona leo hii, mtu ambaye alikuwa analijua ni yule mke wa baba yako. Ndiye alikuwa anajua ile shamba. Nikiulizia mzee, nyama mimi sijui kama nadanganya mzee, wewe ulikuwa unajua hili shamba liko hapa?
Ah, sijui, sikujua.
So shamba mzee ndiye alikuwa anajua, I mean yule Christine ndiye alikuwa anajua shamba mahali lipo. Mzee hakuwa anajua kitu yoyote. Na wakati niliangalia kuwaleta hapa, kujua hii shamba liko hapa, ni mimi mtu wa pili kujua hili shamba. Niseme mimi ndio mtu wa pili.
Kwa hivyo hakuna mwingine kabisa najua.
Hakuna mtu mwingine tena anajua.
Aha.
Mimi ndio nimejua na Christine na Mwende. Na I think Yango anajua hizi vitu. Vile alikuwa ameambiwa kuna documents ya shamba fulani liko mahali fulani.
Ambaye hajui iko wapi.
Na zingine ambazo hakuwa anajua ziko wapi. So kijana, sijui kwa hilo nimekujibu.
Yeah.
Na kwa documents ambazo ziko kwa mikononi mwa Christine ama mwa Mwende ama kwa Ngo, hizo mwenyewe niachie mimi, na vile tutatoka hapa hizo documents nitasileta, na mwenye ako nazo atakuja nazo hapa.
Hiyo ni kazi nzuri daktari.
Na akifika hapa niko na programu yangu ya kufanya kazi, na mimi najua vile nitabadilisha. Kama tuliweza kubadilisha nyumba kwa majina ikakuja ikarudi kwako vile mama alikuwa anataka, gali pia sembuze ili shamba itanishinda.
Hiyo tunakuamini daktari.
So kila kitu mimi nitafanya, msijali kwa documents mahali ambapo zipo. Najua mimi vile nitasileta, na mwenye ako nazo atatuletea hapa hapa, na kila kitu tutamalizia wapi?
Tumekuamini daktari.
Twende mwangalie shamba. Ama labda kuna mahali ambapo utanisikia. Najua sitaki niendelee na kitu kingine. Labda wewe kuna mahali ambapo utanielewa.
Ah, mimi nimekuelewa, nimekuamini.
Mimi mkiwa na kijana hapa na mkiwa na kijana hapa mnafaa mniulize maswali. Mimi niko hapa tayari kuwajibu.
Nimekuelewa na nimekuamini. Sababu isipokuwa ni uwezo wako hatungejua hapa.
Well.
Hatungekuwa mahali hapa.
Kijana wewe uko sawa?
Nataka kuuzia nchi shamba.
Nataka kuniuzia shamba.
So umepata shamba na wewe unataka kuuza shamba. Anji.
Namuuzia mahindi.
Eh?
Anji.
Mimi nataka kutajirika.
Unajua sasa nimeona hata ile shamba nisiweze kumpa. Already ameanza kulifanya nini? Anataka kukuuzia. So mama atakuja kupata kweli ile shamba.
Eti aseme ni lanji, atanichukulia vipi?
Anji ameng'ang'ana, wameng'ang'ana daktari kumsaidia, amepata shamba, kumbe ili shamba walikuwa wanataka.
Alafu amechukua shamba.
Kawaida ya vijana mchezo.
Eh.
Hujui jokes.
Unajua kuna vitu zingine hatufai kufanya jokes. Na already mama anajua atakuja kuangalia hii kitu. Na unajua Anji angekuwa mbaya sasa, hii shamba unauza, wacha kwanza ufanye nini? Umaliziwe na daktari, mimi tutaingia na wewe nyuma.
Alafu tuongee kando.
Mama sikia hiyo kitu atachukulia aje msichana wangu?
Ah, vibaya sana.
Vibaya.
Okay, hili shamba vile mnaliona hivi, liliweza kutengenezwa njia. So unaona njia hata unaweza ingia na gari ufanye vitu zako. Na hili ndio shamba ambao iliweza kununuliwa. Na unajua hapa tuko tuseme ni Kisagi ama ni nyumbani safi kabisa. Vile mnaona hapa, najua huwezi kuja kununua mahali ukose kutengeneza njia ya kupita.
Ni kweli.
Na vile mnaona shamba ni kubwa, limefika huko.
Waki, actually this shamba is very big. Madola hazikuwa zinaenda bure.
Na ukiangalia hapa na hapa ni kama hapa side hii ingine mahindi imemea vizuri kuliko ile ingine.
Exactly.
Nitakuja kuambia zile ya kupalilia mahindi na kufanya nini ambao hii mahindi ikimea inaweza mea kama hii ingine. Lakini hata hii ingine nao ukiangalia nao sio mbaya. Imemea vizuri.
Ah, yeah, beautiful. I see.
So mimi nataka mkague shamba kabisa. Msikuwe na haraka. Mimi niko na nyinyi. That's why nimeamua kutembea na nyinyi. So angalia. Unajua kijana, nimekuambia already ndio usikuje kuniuliza. Ukuje kuniambia mbona hii kitu iliwekwa hapa na ingine ndio hii. Hili shamba la hapa ni la mtu mwingine na hili la mtu mwingine.
Sio ni ya kukagua njia.
Ni njia.
Hii ndio nimekuambia hili shamba liliweza kutengenezewa njia.
Njia.
Na njia yenyewe ni gani? Ndio hii tumekanyaga.
Ndio hii.
Yaani furaha peke yake inafanya hata kijana hata ana maneno ya kuongea. Jamani, mnaona kuna watu ambao wanatazama.
Anashikwa na furaha mpaka maneno yanaishia.
Leo hii nimewaleta hapa kuonyesha mali ya mama yao. Na vile tumefika hapa, hii ni mazuri ambayo mimi nilikuwa nimefanya nini? Nimewaambia.
Ni kweli daktari, hata inaonekana.
Na wao wenyewe vile wamekuja kujiangalia. Unaona hata vile mzee yuko hapa, mzee mwenzangu ako na furaha.
Ah, kabisa.
Kijana ndio hii hapa, hata ameshindwa jinsi ya kufanya. Aamini. Kwa yale yote amefanyiwa, leo anakuja kuonyeshwa shamba la mama yake. Pesa ilikuwa inapita kwake, inaenda kwa watu wengine. Yaani hakuwa anaitumia. Lakini kijana, mambo maisha hukuwa hivyo. Sasa tuende tuone shamba. Ndio ile. Sijui kama unataka kuingia kwa hili nalo. Hili nimewaambia limeishia huko chini. Na kuna nyumba ambayo Christine aliweza kujenga huko chini. Na ile nyumba ambayo aliweza kujenga ni nyumba ambayo anakodisha. Ukiangalia kuna watu kwa huko wanashangaa mbona nini kinaendelea hapa.
Okay.
So ni nyumba ambazo aliweza kujenga.
Akakodisha at least watu wakae. Okay.
Unaona watu wanakaa. Si ndio maana unaona hawa hii barabara inapitika.
Okay.
Okay.
So shamba lenyewe ndio hili. Na mkiangalia shamba limeishia huko kwa ile posts.
Aha. Wow.
Sijui ni yapi ambao mtasema mzee.
Ah,
Msiogope, tutembee. Ama nyinyi mmeogopa?
mimi sina la kusema. Nimejazwa na furaha mpaka ukingoni.
Leo mzee anataka kuongea Kiswahili ya Mombasa. Kwa sababu ya furaha. Okay.
Imenijaa mpaka ukingoni.
Nataka wamilikie. Unaona kwa ile miti imeanzia huko. Sijui inaitwa mti gani? Huko ndio ile shamba limeishia likipanda hivi.
Okay.
So na hapa walijaribu kununua shamba. Tukuje limesie kwa ile mti ingine hapa. Likakuja hivi. That's leo tumefika kwa hili shamba na umejionea mengi.
Kabisa.
Sijui sasa wewe mwenyewe kwa hili utaniambia lipi, utasema lipi?
Hata mimi nashindwa sababu raha yenyewe imenijaa mpaka ukingoni, nirudie tena.
So what about you, John?
Me, I'm speechless. Sikuwa najua this kind of land existed. And at this young age of mine, inaweza come in handy at my older age. Unaelewa? So I can even make this ushago for my grandchildren, many, many things. Nimeanza kufikiria mbele na hata bado haijafika, ni furaha. So mi nashukuru sana Dr. Mukali. Wewe yenyewe ni mkali. Kutufungua macho na kutuleta sehemu hii kuona hili shamba sio rahisi. Kukuwa na hiyo uwezo, there are 1 out of 100 people like you out here. And to find a guy like you mwenye anachukua, ana take time from his normal work days kukuja kutusaidia huku, I don't take it for granted. And pia wewe Angie nakushukuru sana kwa kustand na sisi, kwa kututoa kutoka airport. Sahii tuko hapa, umeko na sisi, umetushikilia mkono, hata kuende aje ulikuwa na sisi, na nakushukuru pia wewe sana. And to everything that Dr. Mukali is about to reveal to us zenye hazijafunguliwa, as for now mi namwamini and I'm ready. And with him najua everything will go well. Yes, that's my say.
Nasikia kijana ako na furaha na ako na maono. Huwa mimi sijai pangilia mtu vitu ambazo atakuja kufanya kwa shamba lake.
Yes.
Na nyinyi wenyewe ndio mtakuja kujionea mahindi ikitoka, bado mtaendelea kupalilia mahindi ama kuna kitu ingine ambacho mtaweka. Ni nyinyi wenyewe mtakuja kujionea.
Hiyo itajileta yenyewe.
Lakini mkiona ikitoka, mkiona mtakuja kwangu na niwapa advice, mimi sijaikataa. Na hiyo advice na hiyo advice nitakuja kuwalipiza.
Hiyo lazima, hiyo lazima.
Hiyo ni ya free. So mimi nitawapa.
Umesikia hiyo? Oh my. What a good doctor. Daktari Mukali.
Kwa kuwa najua sisi binadamu huwa kama kuna kitu ambacho unajua unaweza kusemezana na mwenzenu. Ni vile nimewambia hii mahindi ikitoka mimi nitakuja kuwafanya nini? Kama mtataka ushauri wangu. Hapa ni vitu mingi ambazo mnaweza palilia na ikamea na ikawapa pesa. Hili shamba ni la pesa. Mkiliona hivi na kila kitu itakuwa sawa. I hope sasa hivi vile tunaongea, kijana alikuwa anataka documents.
Yeah.
Na vile nilikuwa nimewaelezea documents mtu ambaye ako nazo nitamfanya fanya nini? Aje nazo hapa. Na msijali na kila kitu. Mimi nitaweka mambo yangu yakuwe sawa na kila kitu itafanya nini?
Itakuwa shwari.
So msijali kwa hilo jambo. Mimi niko hapa kutekeleza kila kitu.
Yeah.
Na niko hapa kutengeneza mambo yafanye nini?
Yeah, mazuri.
Yakuwe sawa na mambo yakuwe mazuri. Vile nimewaeleza kutoka mwanzoni, nimewaambia nimewaeleza kwa mazuri. So sitaki tutoka hapa mabaya yafanye nini?
Ya
Yafuatie kutoka nyuma. Na hapa vile tumefika, najua kuna vitu ambazo mimi nataka kutoka kwa hii shamba.
Yeah.
Lakini kuna kitu ambayo naongojea ifike hapa ndio tufanye nini? Tukaweza kufanya kazi zingine.
Hizo documents.
Yeah.
So documents zinaletwa hapa, daktari.
Documents zinakuja hapa.
So who is bringing ama tungoje tu?
Mimi najua kazi yangu mimi naifanya kwa utaratibu.
Okay.
Na ni kazi ambayo ya kuaminiwa, sio kazi ambayo ni ya kupatiza.
Ni kweli.
So nikiwaambia hivi, najua kuna jambo ambalo sikuwa nataka kusema kama tunakuja kwa shamba. Lakini tumefi. Na documents mimi sitaki kusema ni mwage ati maji imemwagika.
Unataka tujionee like tuone kitu kwa macho, si
Mjionee kwa macho, si ile ya kuambiwa.
Okay.
Mjue mtu ambaye alikuwa na hizi documents, mwenye alikuwa karibu na hao watu ni mgani. Mzee alikuwa na ukaribu na hao. Lakini kuna vitu zingine ambazo hakuwa anajua.
Okay.
So that's why nimeambia mtu mwenye ako na documents leo sitakuja hapa na nyinyi mtajua kila kitu.